Wagwan, leo ngoja tuwaseme wadada wa mjini ambao hawapendi kufanya kazi. Wao wanaamini katika kupendeza tu na kupata wanaume wenye hela ili maisha yao yaende vizuri. Kuna huyu binti, sifa za urembo wake zinavuma kama pepo za kusi, na wajanja wenye uchu waliozisikia hawakukaa kimya, walifunga safari toka mashariki ya mbali ili tu waje kula tunda lake. Vijana mashujaa wenye vyeo vya ufundi stadi wa mapenzi wote walijaa magetoni kwa huyu binti kutalii muonekano wake. Walahi na kuwapia, kwa wingi wa wanaume alioruka nao ungeweza kusema yeye ni kivutio cha utalii. Na tena wapo waliodiriki kusema ni ndege mzuri huyu, ametoroka mbugani. Ila binti mwenyewe anasema yeye jina lake ni Hazel. Mrembo Hazel leo amekuja kwenye interview. Sasa akiwa anajibu maswali, ghafla kuna mwamba akaingia hapo na alikuja moja kwa moja kwa boss. Mama, leo umeondoka nyumbani mapema sana. Jamaa akawa anamwambia yule bosi, mama kubwa, ya niliwahi kujiandaa na interview za leo, si unajua? Ah, sawa, nilitaka kubadilisha funguo za gari tu. Wakati jamaa anabadilisha funguo za gari, mrembo Hazel akamsalimia jamaa, hai, mchizi akaitikia ila hakumpa airtime. Sasa wakati jamaa anaondoka, Hazel si akashindwa kujizuia, akabaki akimwangalia jamaa anamsindikiza kwa macho mpaka akatoka nje ya ofisi. Aliporudisha akili zake kwenye interview, mrembo akaomba msamaha. Sorry, akili yangu ilihama kidogo, lakini si unaona kijana wako ana muonekano mzuri jamani. Mama akamkata jicho binti, alafu akamjibu, huyo ni mume wangu. Hazel akashtuka, lakini mmependezeana. Afu hata hivyo una ngozi nzuri na umri wenu kidogo unaendaendana. Yaani hapo mrembo ilibidi tu aanze kusifia sifia, maana anajua kabisa hapa ameshazingua. Kilichofuata kazi hakupata, bosi akamfukuza toka ofisini kwangu, maana aliona kabisa binti kama huyu ukimwajiri tu ipo siku atapita hadi na mume wako. Sasa Hazel baada ya kurudi nyumbani, ulipofika usiku, binti akaingia kwenye kazi yake. Huyu bibie huwa anawaita wanaume wanakuja hapo magetoni kwake kwa ajili ya kumzagamua. Binti anatembezewa rungu usiku mzima. Dada amekomaa huyu. Sasa kila anapofanya mapenzi, shida inakuwa kwa rafiki yake ambaye anashare naye apartment. Jina lake anaitwa Susan. Wakati rafiki yake anapandishwa vilima kwa vilima huko upande wa pili, yeye yuko huku chumba kingine anasikilizia tu miguno kama hivi yani. Hayo ndiyo maisha ya mrembo wetu Hazel, binti atulii na mwanaume mmoja. Yeye furaha yake ni kufanya mapenzi tu na wanaume wenye pesa hapa mjini. Binti ametembea na mabosi wake wote ambao walikuwa wakifanya nao kazi katika vituo vilivyopita, na wote wakishaichapa tu wanamfukuza kazi. Ila yeye sasa wala hajali chochote kile, anaendelea tu kugawa utamu. Sasa leo ni siku nyingine, usiku umefika, mrembo ameleta tena mwanaume mwingine, na mchizi anajiandaa hapa, anataka kuichapa. Anavua manguo yake huku anamwambia, leo nitakunyoosha kweli kweli, itakuwa ya moto sana. Mrembo anaitikia tu, ho, ndio babe, naisubiria. Si unajua vile wapenzi na maneno yao ya chumbani. Kabla hawajaanza kufanya mapenzi, mlango ukafunguliwa. Aliyeingia ndani ni Susan. Hey, Hazel, yani nimekutafutia kazi, halafu umezingua. Kweli jamani? Kweli Hazel? Ah, Susan, nipo kwenye wakati wa utamu sasa hivi. Hivi tunaweza kulijadili hili baadaye, eh? Susan hakutaka kabisa mambo ya kusubiri show ipigwe kwanza. Akamtimua yule jamaa kisha akakaa hapo kitandani amseme vizuri rafiki yake. Akamwambia, nimekutafutia kazi, kwa hiyo ni aidha uende ukafanye hiyo kazi au utoke hapa nyumbani, kwa sababu siwezi kuendelea kulipa kodi peke yangu. Umenisikia Hazel? Maneno haya mazito yalimwacha Hazel akiwa na mawazo, anajiuliza nitaishi hivi mimi mpaka lini? Basi siku iliyofuata mrembo akaenda katika ofisi aliyotafutiwa kazi na rafiki yake ili akafanye kazi. Huyu binti kazi yake hapa itakuwa ni secretary wa bosi. Alipofika ofisini akakutana na dada ambaye ndio anaachia hiyo ngazi. Akapewa maelekezo na ratiba zote za kampuni. Asubuhi uandae kahawa ya bosi, hakikisha mikutano yote ya bosi imeandaliwa vizuri, utapokea simu zote za bosi na vingine vingine vingi sana. Sasa wakati Hazel anaelekezwa utaratibu, binti alikuwa anachukulia poa tu, wala hatilii maanani. Baada ya maelekezo, Hazel akaambiwa leo urudi nyumbani ili ukasome muktasari ya kampuni. Kesho ukifika kazini uje ukiwa uko vizuri.
Binti akarudi nyumbani ili kujiandaa na siku ya kesho kazini. Akampita rafiki yake hapo. Binti si amekasirika, maana jana aliambiwa usipofanya kazi itakayokuwezesha kulipa kodi na kufukuza hapa. Sasa siku ya kazi imefika, mrembo akaenda kazini na kutambulishwa kwa bosi ambaye atakuwa akifanya naye kazi. Huyu bosi si mwingine ni huyu mwamba anaitwa Omari. Achana na yule Omari wako mkanga chipsi, huyu ni Omari tajiri, tena tajiri sana hapa mjini. Sasa mrembo baada ya kutambulishwa akabaki na bosi mule ofisini. Bosi Omari akampa diary huku anamwambia tunatakiwa kuangalia zile kazi za muhimu zaidi kwa hii wiki ili tuzikamilishe. Wakati huo mrembo akawa anatabasamu tu. Bosi akamwangalia kisha akamuuliza, aha, una habari njema au? Maana kama unaingia ofisini kwangu alafu unatabasamu ni dhahiri kwamba una habari njema. Hapana bosi. Haya, andaa statement kuhusu mabadiliko ya uongozi wa Trump, andaa kikao cha Makide Daniel na pia uende kule IT. Nahitaji updates za. Kabla bosi hajamaliza, binti akadakia. Sorry boss. Sorry boss. Umesema kuna Uche. Hey, usinikatishe wakati nazungumza. Unakuwa unanichanganya. Hazel akaona huyu bosi mbona kauzu hivi? Binti si amezoea wanaume wenye mieyusho mieyusho, anapata nao tu miserereko. Ila huyu bosi anamwekea ukauzu kinoma. Sasa muda wa kazi ulipoisha, mrembo aliporudi nyumbani akakaa chini na rafiki yake akamweleza aliyomkuta kazini siku ya kwanza. Lakini akamwambia, aisee, huyu bosi wangu ni mkaka mzuri mno, yani ni handsome wa nguvu. Sasa si unajua mambo ya wadada wa mjini. Susan akavuta simu janja yake na kumsechi bosi Omari. Susan mwenyewe alikubali. Hazel akasema, si unamuona, nilikuambia huyu mkaka ni mzuri sana. Ukahisi natania. Hebu muangalie hapo. Oh my God, oh my God, huyu mkaka ni mzuri jamani. Lakini sikiliza, huwezi kulala na huyu mwanaume. Ha, jamani, lakini ni sexy. Nisipolala naye, sidhani kama nitaweza kufanya naye kazi kwa kweli. Susan akasisitiza zaidi na kuambia huwezi kulala na huyu mwanaume, ni bosi wako. Sasa unadhani hata Hazel anafuata ushauri wa rafiki yake? Binti ndiyo kwanza anaongeza manjonjo na mitego ya kumkamata bosi wake. Binti leo akavaa nguo nzuri tena iliyombana kweli kweli, ili mradi tu bosi akimuona basi aanze kupatwa na tamaa. Lo, kweli wanawake wa mjini wana visa na mikasa. Hazel ameenda mpaka ofisini kwa bosi asubuhi asubuhi, amemsalimia kwa bashasha huku anamtazama, ila bosi anaitikia tu huku kichwa kipo kwenye PC, wala hata hamzingatii mrembo. Unatakiwa uwe unanikopea email zote ili niweze kuziona. Panga timu zetu vizuri kazini na pia niletee kahawa yangu. Muda wote huo mrembo anaitikia tu okay, okay, okay. Akili yake yote inaomba bosi ainue kichwa amtazame namna alivyovaa. Mambo yakawa hivyo, binti anaenda kazini ili kumtega bosi wake, ila bosi hana muda kabisa kuhusu mambo ya mapenzi. Binti anavaa nguo nzuri tena za gharama ili mradi tu bosi amuone, ila wapi, bosi huo muda hana kabisa. Sasa leo akiwa amekaa na rafiki yake Suzana akawa anamwambia, yani huyu bosi yani hata aniangalii hata kidogo. Kila siku navaa nguo nzuri ila wala hajali chochote kile. Kuna muda hata nawaza anaweza kuwa shoga huyu Au wewe unaonaje? Susan akacheka kisha akamwambia, hataki tu kulala na wewe, anawezaje kuwa shoga wakati ana mtoto mmoja? Hiyo stori ikazibua masikio ya Hazel, ikambidi aulize vizuri. Susan akamwambia ana mtoto mmoja, ila mwanamke aliyezaa naye amefariki, kwa hiyo sasa hivi yupo yupo tu yeye mwenyewe na binti yake tena ana miaka 15. Kwa hiyo rafiki yangu, wewe tulia tu hapo, fanya kazi, acha kudanga. Sasa hapo hapo tunatupwa upande wa pili, tunamuona bosi Omari akiwa nyumbani kwake. Ghafla binti yake akaja. Hey love, una shida gani mwanangu? Ah, dad, nimemkumbuka mama. Ah, jamaa akamvuta binti yake akamkumbatia huku anamwambia, mimi pia nimemkumbuka mama mwanangu. Bosi Omari anaishi na binti yake tu hapa nyumbani. Anapokuwa amesafiri kwenye harakati zake za kikazi, basi huwa anamuita mdogo wake, yani baba mdogo wa huyu binti, ili aje kukaa naye. Sasa Hazel alipogundua kuwa bosi Omari ana mtoto na amefiwa na mke wake, mrembo ikabidi abadilishe approach ya kumfikia bosi wake. Asubuhi mrembo akaenda kazini, kila kitu anachoambiwa na bosi wake anajibu tayari nimeshakifanya. Mrembo ameamua kuwa serious na kazi. Hii ndiyo approach mpya. Ile ya kumtegatega bosi kwa mavazi mavazi ya mitego mitego, binti ameachana naye. Ah, nahitaji unikatie tiketi ya kwenda London. Ah, bosi, Tiketi tayari nimeshakata na pia utakuwa na kikao na Makinde David siku ya Jumanne. Bosi kwa mara ya kwanza akainua kichwa kumwangalia mrembo. Akaona kabisa huyu binti sasa hivi kazi imeanza kumuingia vizuri. Binti alivyotoka tu ofisini kwa bosi, tunaona bosi anamsindikiza kwa macho na tabasamu la mbali. Sasa ndio tuseme mrembo ameanza kuukonga moyo wa bosi wake au inakuwaje? Anyway, ngoja tuone. Mrembo wetu sasa ameanza kubadilika mpaka shoga yake anamwambia kabisa, sasa hivi naona unakaribia kuachana na mambo yako ya kudangia wanaume. Japo mrembo mwenyewe anamjibu rafiki yake ya kuwa hii ni staili mpya ya kumkamata bosi wangu. Sasa siku iliyofuata mrembo akiwa amelala asubuhi na mapema, simu yake ya mkononi inaita. Akapokea, sauti ni ya bosi wake. Hello Hazel. Mrembo ikabidi atengeneze sauti kwanza haraka haraka. Hello, good morning. Hazel, pole kwa kukupigia asubuhi. Nahitaji umpigie Beth na abadilishe ratiba ya flight yangu. Wakati bosi anaongea hivyo, binti yake hapa pembeni akadakia, Dad, unaweza kwenda tu, mimi nitakuwa salama. Hazel na yeye akauliza, bosi, kwa nini unabadilisha safari sasa? Bosi Omari akamjibu, mama yangu alipaswa aje hapa kukaa na binti yangu, ila kwa bahati mbaya hawezi kuja. Sasa naona ni heri nikae tu hapa na binti yangu kwanza. Hazel akamwambia bosi wake, mimi nipo free tu hapa, sina hata cha kufanya. Basi wakaongea hapo na wakakubaliana Hazel aje akae na binti wa bosi Omari. Hili swala kwa Hazel likawa bonge la fursa, maana si unajua ukitaka kumteka singomaza au fadha, wewe dili na mtoto wake tu, yeye mwenyewe ataingia kwenye mfumo wako. Baada ya muda Hazel akafika nyumbani kwa bosi Omari. Sasa amekaa na huyu mtoto hapa sebuleni. Mtoto mwenyewe ni shida kwa kweli. Kila anachoambiwa afanye hataki. Anajikuta ameshakuwa mkubwa, ukijumlisha na ukishua, binti anakuwa na mambo ya hovyo kabisa. Hataki chochote kile kufanya. Muda mfupi baba mdogo wa huyu binti akaja. Jamaa anaita Soraya, Soraya. Alikuwa akimuita yule binti wa bosi. Muda huo huo Hazel naye akaja. Wakasalimiana pale, jamaa akamuuliza huyu mtoto yuko wapi? Hazel akasema yupo chumbani anajisomea. Jamaa akamwambia huyo hayupo huko chumbani. Jamaa akakimbia hapa kuelekea chumbani kwa binti, na kweli binti hayupo. Wakabaki wanaulizana atakuwa ameenda wapi huyu mtoto jamani. Ghafla mrembo huyo ndio anarudi. Hivi wewe ndio nini sasa? Unatoka bila kuaga. Unataka kutupa wasiwasi sio? Eti wewe mtoto. Hazel akamwambia, jamani mwache tu ili nitamalizana nalo mimi mwenyewe. Basi jamaa akatoka nje akiwaacha Hazel na binti. Siku iliyofuata Hazel akaenda chumbani, anamkuta dogo anakula mangoma. Akamwambia chakula tayari, mtoto wala hataki kwenda kula. Hazel ikabidi akae kitandani aanze kumsema, inakuwaje mtoto mdogo kama wewe unajikuta una mdomo mdomo mkubwa hivi? Mara binti akaanza kulia. Hazel akamuuliza, unalia nini sasa? Nimeachana na mpenzi wangu, naumia, naumia mimi. Hazel akashangaa, he, wewe una boyfriend? Mtoto mdogo hivi? He, haya, kwa nini mmeachana? Ndiyo, tumeachana cause alitaka tufanye mapenzi, bora tu ningefanya naye, sasa hivi naumia. Hazel akaona huyu mtoto ana mambo makubwa aisee. Kabla hajatulia dogo akauliza tena swali lingine, hivi anti, wewe umeshawahi kufanya mapenzi? Hazel akaona huyu mtoto nikimchekea malezi yatakuwa mazito hapa. Basi binti akamtoa dogo kwenye leli, mwishowe wakaenda kula chakula. Baada ya hapo akamchukua na kumpeleka kule magetoni kwao. Mtoto akakutana na Susan, basi zikapigwa story hapo. Mtoto wa bosi muda wote anafurahia tu. Hii ilimpa maksi nyingi sana Hazel kwa mtoto wa bosi wake. Sasa siku moja usiku Hazel akaingia chumbani kwa binti wa bosi wake, anamkuta analia, akamuuliza nini kinakuliza mtoto wangu? Dogo akamwambia namkumbuka mama yangu. Hazel akaanza kumpa ushauri mtoto namna ya kuvumilia machungu. Sasa wakati Hazel anamfundisha binti namna ya kuvumilia na kuongea na baba yake muda wowote ule anapojisikia uchungu, muda huo huo bosi Omari na yeye akarudi. Jamaa alikuwa anataka kuingia chumbani kwa binti yake, lakini aliposikia mazungumzo yao ikabidi asitishe kwanza, awaache wamalize kuzungumza. Jamaa akarudi zake sebuleni. Hazel alipomaliza kuongea na mtoto akawa amerudi pia sebuleni, ndipo anamkuta jamaa amesimama hapa na chupa la wine. Hey, umerudi kimya kimya, si ungenipigia hata simu jamani niweke mambo sawa. Jamaa akauliza, vipi mtoto anaendeleaje? Mtoto yuko salama kabisa, wala usijali. Nafikiri sasa niwaache niende zangu nyumbani.
Bosi Omari akamwambia mrembo, hapana, tulia tu hapa, labda tupate na glasi ya wine kidogo. Basi wakaenda kukaa kwenye kochi hapo ili wapige stori za hapa na pale. Wakaongea mambo mengi sana bosi pamoja na Hazel, lakini walioyaongea hayahusiani na kazi hata kidogo. Sasa kumbuka, Hazel anampenda sana bosi wake na tageti yake yote ni kuwa na mahusiano na huyu jamaa. Mrembo alipoona bosi amemsogelea, basi akaanza kumtamani, hisia zinampanda mpaka kwenye utosi, juisi ya malimao ikajaa mdomoni. Mrembo akaona sasa ni wakati wa kushare hili busu. Binti akapiga hatua ya kwanza, jamaa kama vile analipokea, ila ghafla fiu, busu likayeyuka. Bosi akainuka na kumuaga mrembo, akamwacha Hazel hapo sebuleni amepigwa na bumbuazi tu. Sasa kuanzia hapo Hazel hataki kabisa mchezo na bosi wake. Mrembo akiingia ofisini anapiga kazi kweli kweli. Bosi anakuta kila kitu kimeandaliwa vizuri. Demu mwenyewe anavaa vizuri, anapendeza. Ukizingatia mrembo mwenyewe aliumbwa na udongo unaopatikana pembeni ya Uarabuni. Ha, basi rangi yake inambeba kabisa, na hizi tulipsi akizimiminia rangi, lo, we mwenyewe utapenda. Siku iliyofuata usiku, mrembo mahaba maji ya shingo, mapenzi yamemkaba kweli kweli, anashindwa kupumua. Binti akaona hapa cha kufia nini, akaamka na kwenda mpaka nyumbani kwa bosi wake. Leo anataka kujua mbivu na mbichi mpaka kieleweke. Bosi anauliza, vipi? Kila kitu kipo sawa au? Maana sijapata email yoyote ile. Hazel akamjibu, boss, hii si kuhusu kazi, it's personal. Mrembo akauliza tena kwa sauti ya ulegevu na utulivu zaidi, kwa nini unipi nafasi? Na unajua ninavyokupenda. Lile lilotokea ile siku si kitu kwako, niambie. Bosi amebanwa kwenye 18, anabaki kuuliza tu, jambo gani? Jambo gani Hazel? Mbona sikuelewi? Mrembo alipoona bosi anajifanya kichwa ngumu, basi akaona aondoke tu, ila anageuka tu, bosi akamshika mkono akamrudisha, kisha akamwambia, hii italeta ugumu sana katika kufanya kazi. Mapenzi na kazi ni kama petroli na kibiliti, usipokuwa makini. Bibie akamkatisha bosi akimwambia, kama ni hivyo basi nifukuze kazi ili tusichanganye kazi na mapenzi. Bosi akaona lo, huyu mwanamke kweli amedata mazima. Basi kilichofuata ni hiki hapa, enjoy wewe mwenyewe.
Easy to forget who we are.
Binti aliporudi nyumbani magetoni kwake huku, basi akamsimulia rafiki yake kwa furaha kwamba leo nimemuonja bosi wangu na sasa najihisi siwezi kabisa kuishi bila yeye. Akienda zake kazini, mrembo anazidisha bidii katika kazi, hataki utani kabisa, maana anajua kuwa mpenzi anapenda kazi. Wadada wa ofisini wakaanza kumuonea wivu mrembo wetu Hazel. Akirudi nyumbani mwendo ni ule ule, mizagamuo tu na bosi wake. Mapenzi, mapenzi. Hazel akatambulishwa mpaka kwenye familia ya bosi wake kama mama mjengo. Sasa penzi likakolea kati ya bosi na mfanyakazi wake. Siku moja bosi amepanga kutoka out na mpenzi wake, ila kuna mwamba mmoja anaitwa Alex akafika hapa nyumbani kwa bosi Omari. Jamaa alikuja kuangalia mechi, ila bosi akamwambia, nilisahau rafiki yangu, sema niko na appointment kidogo, nataka kutoka out na mpenzi wangu. Alex akapata shauku ya kutaka kwenda kumuona huyo mpenzi wa rafiki yake. Jamaa anaingia sebuleni hapa, mara pap anamuona Hazel. Mrembo akashangaa akaita Alex. Jamaa na yeye akaitikia Hazel. Bosi ikabidi aulize, hey, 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 tueni kwanza, mnafahamiana au? Alex akamjibu rafiki yake, kaka, huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikwambia alinitoroka kanisani siku ya kufunga ndoa, na nilipojaribu kumtafuta nikamkuta yupo magetoni kwake anabondwa na wanaume wengine. Hey, Hazel hakuwa na la kujibu. Bosi akaona hapa sasa hakika nimezikumbatia nyaya za umeme. Hazel akarudi nyumbani kwa rafiki yake. Binti anajikaza tu kujiandaa aende kazini. Alipofika huko kazini kwenyewe, wapambe nao wamegundua kuwa ameachana na bosi wao, basi wanabaki kumkandia na kumcheka tu. Usiku binti amerudi nyumbani, akaona bora aite na mwanaume mmoja aje hapa ili apige naye mechi moja kali ya kupunguza machungu. Ila wapi, Hisia hazipandi kabisa. Akatoka na kwenda nyumbani kwa bosi wake, anagonga mlango, bosi anakuja kuufungua mlango. Binti anachoma ndani. Anamwambia bosi wake, nakupenda, nakupenda, nilimchiti Alex cause nilikuwa simtaki na nikaona bora anifumanie kwa cheating ili tuachane. Bosi anaonekana kabisa hataki huu uhusiano uendelee. Maneno ya Alex yamekuwa mazito sana kwa bosi. Sasa kama kawaida, mchuma janga hula na wakwao. Hazel leo amepatikana, inabidi abembelezwe tu na rafiki yake wa magetoni. Anamtia moyo kwamba haya maisha yataisha, usijali rafiki yangu. Hazel alichoamua ni kumtafuta Alex na akamuomba msamaha kwa uhuni ambao alimfanyia. Alipomalizana na Alex, binti akaenda kwa bosi wake pia akamuomba msamaha, lakini bado jamaa akakaza tu, hataki ujinga kabisa. Binti hakuacha kufuatilia. Siku iliyofuata akaenda tena kuomba msamaha nyumbani kwa bosi. Kwanza akakutana na binti wa bosi, akamwambia aende akamuite baba yake. Binti alipofika chumbani akamwambia baba yake, Hazel yupo hapa, amekuja kukuona, ila baba hakutaka kabisa kuonana naye. Mtoto akarudisha majibu, basi mrembo akaondoka. Hiyo ikawa siku ya kwanza anakuja nyumbani kuomba msamaha. Siku iliyofuata tena Hazel akaja nyumbani kwa bosi wake, akakutana tena na binti wa bosi vile vile kama jana. Binti akaenda kumuita baba yake, ila jamaa akavunga tu, mrembo akaondoka. Siku ya tatu binti akaja tena, baridi la mapenzi limemkamata kweli kweli. Safari hii mpaka binti mwenyewe akawa ameshakalili, akimuona tu anakuja basi anaenda kumuita mzee wake, na mzee wake naye hataki kabisa, anakataa kuja. Basi binti anarudisha majibu yale yale. Mtoto akaanza kumuonea huruma mrembo anavyohangaika, akajua kabisa kuwa la, huenda huyu mrembo amempenda baba yangu kweli kweli. Sasa siku ya nne Hazel alipofika ndio akapata nafasi sasa ya kuzungumza na bosi wake. Hey, kwa nini unajichosha hivi? Unahisi hii ni movie eh? Tafadhali ondoka nyumbani kwangu na usirudi tena hapa. Binti akaanza kuongea, nilienda kwa Alex kumwomba msamaha na amenisamehe. Najua nilikuwa binafsi na akili zangu zilikuwa ndogo, lakini naomba unisamehe. Nimebadilika sasa hivi. Ninajua nini maana ya kupenda na ninakupenda kweli kweli. Mrembo akaanza kuteremsha machozi pale huku anaomba msamaha, lakini bosi sasa moyo ni mgumu kinoma. Akakaza akamwambia, kuanzia leo hii uhusiano wetu mimi na wewe utabaki ni kazi tu, achana na mambo ya mapenzi. Binti akaona lo, hii ligi ni ngumu na imeshashindikana. Akaamua kuondoka zake akiwa ameumia kweli kweli. Bosi Omari akarudi zake chumbani. Muda mfupi tu binti yake akaja kumletea chakula. Alipomkabidhi mtoto naye akakaa hapo aongee na baba yake, lakini ghafla akaanza kulia huku anamwambia mzee wake, nakumbuka baba, mara ya mwisho ulipogombana na mama yangu alikosea na akaomba msamaha, lakini wala hukuzingatia. Mama alipokuwa anakaribia kufariki ndio ulionyesha kumpenda sana. Baba, kwa nini mama ulimpenda wakati unajua ndio anakufa? Leo hii tena baba yangu unafanya kosa lile lile, unashindwa kumsamehe mtu ambaye anakupenda kwa sababu yangu. Tafadhali baba, usifanye kosa lile lile mara mbili. Tafadhali, tayari ameshaomba msamaha. Kwa nini usimsamehe tu baba? Kwa nini usimsamehe? Mtoto Soraya kwa kweli aliusema ukweli wa moyo wake kwa baba yake, na mzee akaona da, kama mpaka binti yangu amefikia kusema hivi, kunichana, huenda kuna jambo hapa. Siku iliyofuata mrembo Hazel akiwa amejiandaa kuondoka kwenda kazini, ghafla kuna gari ya kifahari inapaki hapo mbele. Anayeshuka ni bosi wake. Hai, hai, kuna kitu nimefanya bosi? Bosi akamwambia mrembo, hapana, ila nimekuja kusema I am sorry. Mrembo akadakia, hapana bosi, hapana. Mimi ndio napaswa kukuomba msamaha. Mimi ndio napaswa kukuomba msamaha bosi wangu. Bosi akamsamehe mrembo, na kilichofuata ni busu moja zito sana, busu la maandamano hilo. Wagwan, haikuwa rahisi lakini ndio hivyo, wakarudiana bosi na mfanyakazi wake. Leo sina cha kuwashauri ndugu zangu, tukutane wakati mwingine tena. Chao, asanteni kwa kunisikiliza.